Yes, what's going on everybody? Mimi naitwa Mtumba. Tupo katika siku nyingine tena nzuri ambayo tunajifunza mambo mbalimbali, bila kusahau tarehe 2 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ambayo tunafungua darasa letu rasmi hapa Sinza Palestina, na sasa hivi kuna discount ambayo unaweza ukalipia 190,000 badala ya 230,000 kwa mwezi mmoja, lakini pia unaweza ukalipia 340,000 badala ya 380,000 kwa full course yetu. Bila kusahau ukilipia kozi nzima unapata kitabu ambacho itakuwa ni bure kwa watu ambao wanalipia kozi nzima. Mimi naitwa Mtumba na hii hapa inaitwa Your DM. Tunaendelea kuangalia DM zako ambazo umenitumia hapa. Watu wengi wanauliza vitu mbalimbali kwenye DM vya Kiingereza, kwa hiyo naamua kujibu hapa live ili tupate faida wote. Kuna jamaa anauliza kwamba matumizi ya look ni yapi? Okay, look ina matumizi mengi sana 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 sana, na nitafundisha kwa vipande vipande kwa sababu ni mengi. Kwa hiyo naanza na hii hapa inaitwa be just looking. Be just looking ni nini? Kwanza kabisa ukiona be maana yake ndani yake kuna am, kuna is, kuna are, kuna was, kuna were, ndio ipo kwenye be. Kwa hiyo be just looking, hii tunaitumia tunapokuwa dukani au kwenye, I mean, tunapokuwa dukani maana yake kwenye mall, kwenye supermarket na kadhalika, kusema kwamba haupo tayari kununua chochote kile kwa muda huo, unaangalia angalia, right? Kwa mfano mtu anasema labda shopkeeper anakuuliza, "Can I help you?" Naweza kukusaidia? Unamwambia, "No, I am just looking, thank you," manake bado naangalia angalia. Hayo ni matumizi ya kwanza ya look. Matumizi ya pili ni looker, right? Looker ni nini? Looker ni neno tunalotumia kumwelezea mtu anayevutia sana, hasa mwanamke. So mtu ambaye anavutia sana hasa akiwa mwanamke tunamuita looker. Kwa mfano unaweza ukasema maybe Catherine is a real looker, right? Hayo ni matumizi ya pili ya look. Look tunaweza kutumia look somebody up. Ukiwa na look somebody up, maanake ni kumtembelea mtu au kuwasiliana naye, right? So if you call somebody au you visit somebody, you look them people up. Kwa mfano unaweza ukasema please look me up when you come to Spain. Please look me up when you come to Spain. Tafadhali nitembelee au nipigie simu ukifika au ukija Spain. Hayo ni matumizi ya look. Matumizi mengine ya look ni look down on something or somebody. Ku look down on something or somebody maanake unamdharau mtu, una look down on that person. Mfano wake unasema don't look down on somebody you don't know. Don't look down on somebody you don't know. Usimdharau usiyemjua. Hayo ni matumizi mengine ya look. Look forward to something maana yake ni kusubiri kwa hamu au kufikiria au kusubiri kwa hamu kitu kitokee. Look forward to something maana yake ni kusubiri kwa hamu kitu kitokee. Na hii mara nyingi inakuwa na ing, tendo lake linakuwa na ing. Kwa mfano unaweza kusema kwamba I'm looking forward to meeting you. I'm looking forward to meeting you, maanake nasubiri kwa hamu kukuona. Usisahau kitendo chake inakuwa na ing pale mbele. Hayo ni matumizi ya look. Matumizi mengine ya look ni look into. Look into maanake ni kuchunguza. Kwa mfano unaweza kusema when I look into your eyes. Wasanii wengi wanasema when I look into your eyes, ninapochunguza macho yako.